Rayvanny ni kama ameamua kudiss tukio la Harmonize na Kajala kuvishana pete. Sasa ameiweka hii kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story kwa kuweka tu screenshot ambayo inaonyesha trending pale, ambapo namba 1 imekaa ngoma yake Tekero, namba 2 kuna video ambayo iliwekwa na channel ya Sam Misago, video ya tukio la Harmonize na Kajala. Before video hii ilikuwa kwenye namba 1, yani ilikuwa ina trend. Kwa maana hiyo tukio la Harmonize ilikuwa lina trend nafasi ya kwanza. Sasa anachokisherehekea hapa ni kwamba amefanikiwa kulishusha tukio hili na yeye kukaa nafasi ya kwanza, and then ameweka hiyo screenshot kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story na kuandika fanyeni kazi mambo ya Komnio na vipaimara kila sehemu yapo. Akaweka emoji za kucheka, number 1 hashtag Tekero. Sasa anachokimaanisha hapa ni kwamba maybe hiki ambacho kilifanywa na Harmonize kila sehemu kinafanyika, na anafananisha na masuala ya vipaimara ama komnio. Kwa waumini wa dini ya Kikristo watakuwa wanaelewa masuala ya komnio na vipaimara. So kufananisha tukio hili la Harmonize na masuala haya ni kama amelichukulia ni jambo la kawaida, so haliwezi tu kukaa ama lika trend kwenye nafasi ya kwanza. That's why wimbo wake wa Tekero umeweza kukaa kwenye nafasi hiyo ya kwanza. Anyway, ni namna ambavyo pengine Rayvanny ameamua kufanya kipindi hiki kwa sababu ni siku kadhaa tu zimepita ametoka kutoa remix ya Star ya kwao Mabantu, na kwenye hiyo ngoma alichokifanya kwenye verse yake alivyoweka inaonekana kabisa kuna baadhi ya mistari inatafsiriwa kama ni diss kwa Harmonize na Kajala, au sio? So leo hii ameamua kuweka wazi kabisa kwa kuscreenshot na kuandika hapo kwamba fanyeni kazi masuala ya vipaimara na komnio kila sehemu yapo, na pengine anajiona kwamba yeye ameamua kufanya muziki, so anataka muziki utrend ama utawale. Well, hayo ni maneno ambayo Rayvanny ameandika yeye mwenyewe kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.